Mkutano wetu huu wa leo una malengo makuu mawili. Lengo letu la kwanza kueleza kwa ufupi juu ya taasisi yetu, lakini pia lengo la pili ni kueleza juu ya kampeni yetu ambayo kwa sasa inayoendelea. Kwa hivyo taasisi ya The Good Hope Society ni taasisi isiyo ya kiserikali na isiyofungamana na upande wote wa kisiasa wala kidini, iliyosajiliwa kwa mara ya mwanzo mwaka 2013 na inausajili namba Z000133431. Taasisi ya The Good Hope Society ilianzishwa kutokana na haja ya kuibua changamoto za wananchi, lakini pia kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Taasisi yetu ya The Good Hope Society imelenga kuna makundi mahususi ambayo hayo ndio ni makundi ya kimkakati, ambapo kundi la mwanzo tunasaidia zaidi watoto yatima, vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Taasisi hii kwa pamoja tuliona kwamba makundi haya mara nyingi hukosa fursa za kielimu, huduma za msingi, nafasi za kujitegemea na maisha bora za maisha. Jumuiya hii ilianzishwa kwa imani ya kuwa kwa kushirikiana na wananchi tunaweza kuhamasisha mabadiliko ya kijamii, kuinua viwango vya maisha na kuwapa watu uelewa juu ya kujitegemea na kuchangia katika maendeleo ya jamii zetu. Kwa nini tumeanzisha taasisi ya The Good Hope Society? Malengo ya taasisi yetu ya The Good Hope Society, kwanza, kuwapatia watoto yatima, watoto wenye mahitaji maalumu na wanaishi katika mazingira magumu fursa ya kupata elimu bora na stadi za maisha. Hilo lengo letu moja. Lakini lengo letu la pili ni kuwawezesha vijana kwa mafunzo ya ufundi, ujasiriamali, lakini na stadi za maisha kwa lengo la kujisaidia, kujitegemea na kujijenga kijamii. Lakini la tatu ni uwezeshaji wa wanawake. Miongoni mwa malengo yetu ni kuwasaidia wanawake au kuwawezesha wanawake kupitia miradi yetu ya kiuchumi, afya, elimu ili kupunguza tofauti wa kijinsia na kukuza usawa wa kijamii. Lakini lengo letu la nne ni kujenga uimara wa jamii zetu. Hapa tunalenga zaidi kuhamasisha jamii kushirikiana katika miradi inayolenga kuboresha maisha kama vile usafi wa mazingira, afya na uhifadhi wa mazingira. Lakini tano, kutetea haki za watu wenye mahitaji maalum. Tumelenga kuongezea uelewa hususan wananchi juu ya watu wenye mahitaji maalumu na kutetea fursa sawa kwao katika nyanja zote za maisha. Lakini na lengo letu jingine kwamba ni kuimarisha maisha bora. Hapa tumelenga kukuza miradi endelevu inayolenga katika maeneo ya afya, lishe, elimu kupitia program mbalimbali tunazozianzisha, ambao pia kama tuna wazo la mpango wa kuisaidia serikali katika mpango wa kutoa vyakula mashuleni tunaosaidia zaidi utaweza kusaidia afya za watoto wetu. Kwa hivyo hayo ndio malengo yetu makuu. Kwa hivyo mafanikio tuliyoyapata toka taasisi hii imeanzishwa kwa mara ya kwanza mpaka leo. Fanikio la kwanza, tumefanikiwa kuanzisha kampeni inayoitwa Rise Together. Hapa kidogo, ndugu waandishi wa habari na viongozi, naomba kidogo nitoe maelezo. Sasa hivi kama tunavyojua tuko katika kipindi cha skuli zilifungwa, kwa hivyo sasa hivi tunatarajia skuli zitafunguliwa ambao wanafunzi wanaingia katika madarasa mengine. Kwa hivyo na sisi kama taasisi tumeona iko haja ya kusaidia juhudi za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ili kuhakikisha tunaunga mkono kuweza kutoa vifaa vya shule kwa makundi ya mayatima, watu wanaoishi katika mazingira magumu na wenye mahitaji maalum. Kwa hivyo hii kampeni yetu Tunatarajia mpango huu ama vifaa hivi tuvitoe tarehe 19 mwezi huu wa kwanza 2025, ambao tunatarajia kama tutafanikiwa kama tulivyolenga, tumewalenga kuwapatia msaada huu watoto 100. Lakini mpaka hivi leo tunapozungumza, licha ya kampeni hii tumeanzisha muda mrefu kidogo, na hapa naomba nitumie tena fursa hii kuwaomba wananchi, lakini pia wadau mbalimbali, asasi za kiraia na za kiserikali na mashirika mengine yoyote duniani waweze kutunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali yetu kuwasaidia wananchi kupata yale mahitaji yao muhimu yatakayoweza kuwajengea mustakabali mwema katika masomo yetu. Kwa hivyo, fanikio jingine, tumeweza kuwa sehemu muhimu ya kubadilisha maisha ya watoto, vijana na wanawake waliokosa fursa mbalimbali katika maeneo ya kiuchumi, kielimu na kijamii kwa ujumla kwa kuwajengea uwezo wa lugha ya Kiingereza. Hapa pia taasisi yetu toka tumeanza sisi zaidi tumejikita pamoja na mambo mengine, lakini tunasaidia upande wa lugha, ambao hapa tumetoa zaidi ya watoto 50 ambao hawa ni watoto na vijana ambao wengine sasa washakuwa watu wazima ambao wamepata ajira katika maeneo ya mahoteli, lakini pia wengine wanaongoza wageni na wanafunzi wengine wananufaika kuweza kujibu vizuri katika mitihani yao ya mashule na vyuoni. Kwa hivyo haya kwetu sisi kama taasisi pia tunajivunia kwa sababu tunaamini tumeweza kusaidia na wao wananufaika. Lakini mafanikio mengine, tumeanzisha maandalizi ya mpango wa chakula mashuleni. Mpango huu bado hatujaanza kuutekeleza. Tunatarajia baada ya kukamilisha kampeni ya uchangishaji wa vifaa vya shule, tunatarajia tuanzishe sasa kwenda kutekeleza mpango huu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Pia naomba hapa nitoe wito na nitoe rai kwa taasisi zote, watu binafsi, mashirika na taasisi za serikali kuweza kutuunga mkono, kwani tukifanya hivi, tukiwasaidia au tukiusaidia mpango huu ukaweza kufanya kazi vizuri, ina maana watoto wetu, mimi na wewe, ndio ambao watakaonufaika na kuwa na ufaulu bora. Pia utawajengea uwezo wa kupenda zaidi shule na kupunguza utoro kwa wanafunzi wetu, kwa sababu wanaamini wakienda kuna kitu wanakipata. Lakini kama tunavyojua kwamba penye mafanikio hapakosi changamoto. Pia tunakabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa rasilimali za kutuendeshea katika usomeshaji, lakini pia katika utekelezaji wa miradi yetu mingine, lakini pia ushiriki mdogo wa wananchi na wadau mbalimbali. Kama tunavyojua, hizi jitihada za kusaidia jamii sio jitihada ambazo zinazopaswa kuchukuliwa na mtu mmoja, lazima tuunganishe nguvu. Kwa hivyo naamini leo tuko kupitia kikao hichi na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie muweze kusambaza hii taarifa kuwa kuna taasisi ya The Good Hope Society inayolenga kuibua changamoto, lakini pia kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo kwa lengo la kuwasaidia jamii yetu. Lakini pia miundombinu duni. Sawa, lengo letu tuwe na kituo mahususi ambapo kituo hicho kitawezesha, kwa mfano kama watoto yatima tutaweza kuwa nao pale pale, maana tunatoa tunawapa zile taaluma, lakini pia wako pale pale, hawaendi mazingira ya mbali. Kwa hiyo tukipata kituo tunaamini tutaweza kuwasaidia kwa uzuri, na kituo ambacho kitakuwa na vifaa kitakachotusaidia katika mazingira yao ya kujifunzia. Lakini pia upungufu wa wafanyakazi wa kujitolea. Taasisi zetu hizi zaidi sisi tunajitolea kwa lengo la kuisaidia jamii, kwa sababu jamii aweza akatoka mtu mbali akaja akaisaidia ikiwa wewe mwenyewe hujajitoa katika kuhakikisha unaisaidia jamii yako. Kwa hivyo na sisi hapa tunaomba tuwaombe wananchi na watu wote kwa ujumla ndani na nje ya nchi waweze kutuunga mkono katika kuhakikisha nao wanakuwa tayari kutoa. Ukiwa huna kitu cha kutoa, maanake at least utakuwa na muda. Kwa hivyo ukiweza kutenga muda wako japo lisali moja, masaa mawili, ukaweza kusaidia jamii, utakuwa tumetengeneza jamii itakayokuwa na uelewa na msaada zaidi wa kuweza kujitegemea katika maisha yao ya siku zote. Lakini pia kuna ishu ya changamoto nyingine kama tunavyojua, ambayo hili nafikiri takriban dunia nzima kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na sisi kama taasisi, kwa sababu ndani yetu wako wataalamu wanaohusiana na mambo ya mazingira, tunaamini tunaweza tukatoa mchango wa kuisaidia jamii katika uhamasishaji ambao utawawezesha wananchi kuelewa kwamba kumbe jukumu la kutunza mazingira ni jukumu la kila mmoja, na kila mmoja anatakiwa kwa namna yoyote ile ahakikishe mazingira anatunza ili kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa licha ya changamoto hizi, lakini taasisi yetu ya The Good Hope Society inaendelea kuwa na ari ya kufanya kazi kwa bidii Kwa kushirikiana na jamii na wadau wengine ili kufanikisha ndoto za Zanzibar za kuwa na maisha bora kwa wote. Hivyo tunaomba kutumia fursa hii kuwaomba wadau, mashirika na taasisi na wananchi kwa ujumla kuunga mkono jitihada hizi tunazozifanya kuhakikisha tunaisaidia jamii. Baada ya maelezo haya, naomba nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake binafsi za kuweza kuhakikisha analetea maendeleo ya kweli Zanzibar. Kwa hivyo nasi taasisi yetu tunamuunga mkono, na ndio maana tunachukua hatua hizi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba nasi kwa nafasi yetu tulionayo tunaweza kuisaidia jamii ili kuunga mkono jitihada zake, lakini pia kuwawezesha wananchi. Aidha, baada ya maelezo haya niwashukuru tena viongozi wote wa taasisi ya The Good Hope Society, lakini nanyi pia waandishi wa habari kwa kutenga muda wenu na kukubali mwaliko wetu.